Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bwana, ukisikia ya Kaisari, Kaisari mwacheni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Basi ndo hiki sasa ambacho kimeweza kutokea. Ya wasanii waacheni wasanii wenyewe, na ya kwenu wananchi mashabiki basi jiachieni, chukueni wenyewe ya kwenu. Naona bwana, lakini ya wasanii waacheni wasanii wenyewe. Nimeongea hivyo japo misemo zangu nitaka kuzipanga katika mipangilio ambayo ni mizuri, lakini nimeshindwa shindwa, lakini nilikuwa nataka kusema kwamba ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mwacheni Mungu mwenyewe, ya wasanii waacheni wasanii, na ya mashabiki nyie endeleeni na mambo yenu. Sasa ukiachilia mbali na ile vita ambayo ilikuwepo, ambayo nimetoka kuletea vita yote ambayo iliweza kutokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Diamond bwana kupitia akaunti ya Instagram ya Marioo ameweza kuposti video ya kwake Diamond Platnumz ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa na ABDUKIBA, OMMYDIMPOZ pamoja na mastaa wengine wakienjoy ngoma ya kwake Alikiba Sumu. Yani usiku ametoka kwenye vita. Diamond Platnumz kusema mpaka nimechukua mke wa Alikiba ambaye ni Amina Rikesh, nimelala naye. Asubuhi kuna kucha video ya pamoja ya ABDUKIBA, Diamond Platnumz pamoja na OMMYDIMPOZ wakiwa wanaimba Sumu ya kwake Alikiba na Marioo. Kitu ambacho kiukweli maoni ya Watanzania yamekuwa ni mengi kweli kweli, kuona sasa hii jamani inakaaje hii? Yaani watu ambao wametoka kugombana usiku leo hii wanaonekana mdogo wake Alikiba ABDUKIBA anaimba na kufurahi pamoja na Diamond Platnumz. OMMYDIMPOZ ambaye alikuwa ni adui wa Diamond Platnumz leo hii wako pamoja wanaburudika na Sumu ya Alikiba. Yakaja akasema hapo Wambea ndo hampendi kuona hivyo, kwa hivyo anacheza na akili zenu. Yakaja akasema kwamba malizia na Jux na Mbosso au hujawaona. Anasema kwamba timu za kimziki zimenishinda rasmi leo. Yakaja akasema ngoja nitafute comment zangu popote pale nizifute. Yakaja akasema mkute hapo ndo ameshatoka kukanwa kisa kushabikia sijui Quavo sijui mfalme. Anasema kwamba kwamba ukute hapo ndo umeshatoka kutukanwa kisa kushabikia sijui Quavo sijui mfalme. Unachambana mpaka vidole vinauma kutype, alafu unakuja kuona watu wanapatana na kucheza pamoja. Yakaja akasema kwamba haya tutaweka wapi sura zetu jamani, kumbe wanatuchora tu hawa sio? Ila mimi ningelikuwa ABDUKIBA ningemtia makofi Quavo. Anasema hawezi kumsema amepita mpaka na shemeji yangu hata kama sio serious. Huyu akaja akasema kwamba du, alafu yuko kwenye vibe kabisa, fahamu mchezo nini? Huyu akaja akasema nikikumbuka zile komenti zangu naishiwa nguvu. Kwa sababu kwamba alafu unaweza ukadhani Quavo hajui, kumbe mchoro wote kauchora yeye. Huyu akaja akasema kwamba Quavo ni kitu kingine wewe. Tazama Insta story, utapenda amechangamka. Kwa sababu kwamba Mondi hana baya, anasema na Kiba, lakini washabiki ndo tuna shida wenyewe. Huyu akaja akasema ila hawa jamani wanatutia unyonge sana. Kwa sababu kwamba hii imeenda, hii ndo maana halisi ya wasanii. Kwa sababu kwamba Alikiba mbona anaenjoy na shoe ya Mondi. Anasema kwamba msituchoshe jamani, shobo tu. Kwa sababu kwamba jamani tumetukana we jamani, hebu naombeni niombe tu radhi rasmi mimi jamani, naombeni nisamehewe. Kwa sababu kwamba I'm from Pakistan.
Anasema kwamba kudaradeki ila Simba anakera sana. Kwa sababu kwamba leo akili yangu imejua kuchoka. Yaani Mondi akitoka kupiga mpunga ni another business, anarudi kwenye muziki kuamsha. Anasema kwamba kumshabikia Mondi raha sana. Alafu kumbe kuna mtu alienda kuimba Sumu studio akiwa analia kwa kujua mkewe kashapigwa kitu kizito. Mwingine pia akaja akasema ni fact da. Anasema kwamba jamaa anajua jinsi ya kuiendesha tasnia ya muziki. Kwa sababu kwamba Quavo anapata burudani taratibu, ni tieni Amina Rikesh. Kwa sababu kwamba malizia akiwa na mdogo wake Kiba AbduKiba. Yakaja akasema hatutaki shobo. Kwa sababu kwamba hapo amekutania wapi jamani sasa? Kwa sababu kwamba sielewi niko huku ama kule. Yaani nipo nipo tu. Huyu akaja akasema kama mbea wa taifa kachanganyikiwa huko Mange Kimambi na anamlaumu Simba, anasema kamfanyia kusudi kampostia hiyo kwamba ili amnyime msosi. Kasema huu upuuzi mtupu. Sasa sisi wa Mbeya tutakula wapi? Kumbe mijitu yenyewe inakutana fresh tu. Yakaja akasema biashara biashara jamani, kwa sababu kwamba mtachanganywa mpaka mchanganyikiwe. Yakaja akasema hapo people kwamba hao people wanapendana ndio maana wanasapotiana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mlitaka asicheze ili mseme Mondi kwenye party nyimbo kwamba nyimbo ya Alikiba ilipigwa akasimama tu akasusia kucheza. Mwacheni Mondi wetu bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba anakupiga then anakuuliza kama umeumia. Anasema Simba rama Simba Dangote. Yakaja akasema yani ile issue ya Amina sio masihara jamani ujue. Anasema huwezi sema not serious kwa mke wa mtu. Yakaja akasema kwamba subiri Kiba hapo utasema Quavo ameona sing kwamba ameona song hiyo ulivyo enjoy. Mwingine pia atatamba kwelikweli Quavo. Atatamba kwelikweli Alikiba. Mwingine pia akaja akasema kwamba hatimaye people wamekutana. Kwa sababu kwamba hawa ni washikaji bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Quavo mastermind sana. Kwa sababu kwamba mpaka mchanganyikiwe huu mwaka. Huyu akaja akasema Quavo mastermind. Kwa sababu kwamba Simba na Mfalme wakiamua kutrend basi Nchumali anaonekana kama swala anakatiza mbugani. Mwingine akaja akasema kwamba Waswahili wanasema ndugu akigombana tafuta chaka lako ukatawaze. Haya bwana.